Hakuna stori nyingine, stori ni Tiki na Boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena. Na sasa ni Tiki na Boli.
Leo tunakuja hivyo, leo tunakuja hivyo wanangu, hodi hodi.
Imefika time ya kujua bluu ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025, na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM Lumumba, Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
Hakuna stori nyingine, stori ni Tiki na Boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena. Na sasa ni Tiki na Boli.
Leo tunakuja hivyo, leo tunakuja hivyo wanangu, hodi hodi.
Imefika time ya kujua bluu ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025, na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM Lumumba, Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
Hakuna stori nyingine, stori ni Tiki na Boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena. Na sasa ni Tiki na Boli.
Leo tunakuja hivyo, leo tunakuja hivyo wanangu, hodi hodi.
Imefika time ya kujua bluu ni ipi na njano ni ipi.
Bwana, hii ni Mbweni Market.
Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup.
Hawa tulikuwa nao msimu jana kwenye Masoko Cup. Ilikuwa ni 2024. Hii ni 2025. Mbweni Market wamesema wanaitaka ndoo ya Masoko Cup 2025. Sisi ni Tiki na Boli. Bwana, safari ilikuwa ndefu mno. Unaweza ukaona viwanja vilivyo vya Mbweni kama tuko porini, lakini hii safari kiukweli ilikuwa ni ndefu. Imetuchosha, lakini kwa kuwa tumeamua kuifanya hili jambo, hakuna namna ya kuweza kuchoka. Tunakwenda mdogo mdogo, tunakata, tumetembea umbali mrefu kwa gari, ikatakana tupaki gari sehemu, tumevuka kama ambavyo umeona hapo sehemu yenye maporomoko kidogo ya bahari, lakini kulikuwa kumewekwa mazingira vizuri. Tunatembea kwa sasa kuitafuta beach, na huku ndiko wanapatikana soko la Mbweni Market. Mbweni ni ushuani, ushuani, lakini huku baharini, bahari haihitaji ushua, na kuambia bahari haihitaji ushua, kuambia. Kwa hiyo tunafuata mdogo mdogo, tunatembea ni kama utalii pia wa ndani. Nyuma ya kamera yuko Kim Magawa na mimi ni shabiki wa timu mbalimbali Jumaa Abdurrahmani. Fuatana nami mguu kwa mguu, sako kwa bako. Tuko Mbweni. Hii ni Mbweni Market, Masoko Cup 2025. Sisi ni Tiki na Boli. Tutatoa elimu kuhusiana na namna umuhimu wa vijana kushiriki kwenye zoezi la uchaguzi, lakini hata wewe usiyekuwa kijana, kura yako moja tu inaweza kubadilisha hatma ya uchaguzi. Kwa hiyo usikae nyumbani kusema kwamba oh, mimi kura yangu haitafanya nini, kura yangu moja itafanya. Hiyo moja moja ni namba. Nitakuambia kuhusiana na wingi wa moja. Moja ni kubwa mno. Hii ni backup support kubwa kutoka kwa CRDB, ndio wanatuwezesha kuyafanya haya yote kwa season hii ya 2025. Tayari tuko Mbweni. Mama, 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 mama. Hili soko la Mbweni wa mama wengi. Wa mama wengi, wa mama. Kim, naomba nianze hapa. Naomba nianze hapa na mama. Asalamu alaykum.
Salamu za leo.
Salama mama, kheri.
Heri za huko.
Salama kabisa. Mimi naitwa Abdulrahman Juma. Mama unaitwa nani?
Mie naitwa Mariamu,
Ndio. Mariam, Mariam nani mama?
Mariamu Juma.
Mariam. Sasa mimi ningekuwa kwa mfano na umri mkubwa, mimi ningekuwa ni kama wewe ni mtoto wangu. Sababu mimi naitwa Juma, wewe naitwa Mariam Juma. Naruhusiwa kukuita wewe ni mwanangu?
Mamako mie.
Mama. Sasa mimi si Juma, wewe si Mariam Juma?
Eh.
Basi haya mama, habari?
Nzuri za leo.
Uko sawa sawa? Mama, wewe mwenyeji hapa Mbweni eh?
Niko sawa. Eh.
Una muda gani kwenye soko hili?
Na mwaka 20.
Mwaka wa 20 huko hapa.
Eh.
Mama mkongwe, Kim, mama ni mkongwe hapa Mbweni. Miaka 20 ujue mtu anaweza akadondoka na mkamsahau. Tupo hapa kwa ajili ya michuano ya Masoko Cup kwa mwaka 2025. Huu mwaka 2025 mama, ngoja nikae vizuri. Tuko mubashara hapa kupitia CHANNELTEN. Mwaka 2025 ni mwaka ambao tunakwenda kwenye zoezi la uchaguzi mkuu. Mama, uliboresha daftari kwenye taarifa zako kwenye daftari la mpiga kura?
Niliboresha.
Okay.
Niliboresha.
Uko tayari kwenda kuchagua kiongozi ambaye unamtaka?
Niko tayari.
Asante mama. Hapa sokoni unafanya shughuli gani?
Nauza samaki
Samaki, kuna aina fulani ya samaki ambayo unaichagua ama samaki aina zote?
aina zote.
Aina zote unafanya.
Eh.
Mama Juma, wewe kitu Mama Juma, nitarudi kwako Mama Juma. Nitarudi. Kim, twende hapa jikoni hapa. Hawa wanaitwaje samaki? Mama anaosha samaki. Hawa hapa ni prawns. Kim, unaona vizuri hawa prawns hawa? Hivi ndio kamba wao prawns sio? Prawns kwa Kiingereza hawa ni kamba bwana. Tupo Mbweni. Njoo kwenye mnada, njoo kwenye mnada. Zoezi la mnada linaendelea. Tushuhudie zoezi la mnada linavyokwenda kwanza. Haya, kuna 75, hiyo 75 inaweza ikawa 7500. Ukisikia kwa 75, ukisikia 150 inaweza ikawa isiwe 100. Samaki ndio hizo hapa. Hilo ni zoezi la mnada ambalo linaendelea hapo. Unaona kama wamama wameketi upande huu, wakaka. Ni kama kuna utaratibu fulani umewekwa, wamama wamekaa kwao, wababa wamekaa kwao na kila kitu kinakwenda sawa hapa. Haya, kuna mtu kashafika bei anaambiwa afungue noti. Katoa shuka la Kimasai moja limechukuliwa na anakwenda kuchukua pesa yake. 75, nataka nione 75 thamani yake ni ipi? 7500. Huko sawa?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Bakari Mwadini.
Bakari Mwadini.
Mwadini.
Hilo ambalo liko kwenye cheti hilo. Hapa Mbweni unashughulika na nini?
Dalali nauza samaki.
Sawa, nataka nizungumze moja. Huyu ni tulia, nyie madali mnakuwa na mambo mengi. Tulia, nitakula muda kama dakika 2, sio hata muda mrefu. Simama kando vizuri watu wakutazame. Beka bwana, nyie madalali mnasifika kwanza kwa uongo. Kuna watu wa madalali wa manyumba, wa viwanja, wa magari, lakini wewe dalali wa samaki hapa. Udalali huu wa samaki na udalali wa vitu vingine kama majumba, viwanja, magari una tofauti gani?
Sisi bwana dalali wa kuuza samaki sio waongo, kwa sababu tunauza kitu unakiona hapo hapo, kwa sababu unataka kiwanja sehemu na kuongopea kipo nitakutafutia, lakini samaki nakuuzia unaona live.
Ndio. Ndio.
Sasa siwezi nikakuongopea, nitakuongopea ni hao wengine ni wezi, sio wezi bwana. Sisi tunauza kitu kinachotakiwa na kuwafurahisha kina mama, kina baba wanaokuja kununua samaki, vitu wao wote fresh.
Ndio. Ndio.
Sasa nitakwambia bwana, niambie dalali, sehemu fulani kuna kiwanja nikuuzie, hujakiona.
Ndio.
Lakini ninavyokuuzia samaki mtungo si unauona?
Nauona kuna lugha zile za unasikia cheko hilo.
Sasa kumbe unataka kitu gani? Umeona?
Unasikia cheko hilo. Wewe unaonekana ni walwatari hapa. Eh?
Kuishi na watu vizuri tu.
Ndio.
Kuishi na kokote, kuishi na watu vizuri kwa Kiswahili chako kizuri, basi utapata wenyeji kibao. Lakini kila saa mdomo kama unapuliza moto, utakuwa mpati mtu.
Kuna watu muda wote kama wananuna hivi, ni kama mdomo kama anapuliza moto, mdomo kanuna.
Kama ananuna. Kila saa kama unacheka cheka namna bwana nipe.
Unamnunia nani? Unamnunia maisha umeyakosea mwenyewe, unamnunia nani?
Ona kazi hiyo.
Okay. Beka, nitarudi tena kwako na mengi, nataka nikae sehemu tuzungumze na wewe. Nitarudi kwako. Maliza kwanza shughuli.
Hamna tatizo, hamna tatizo.
Maliza shughuli nitarudi kwako.
Haya, sasa nianze kukuuza wewe mnadani au niuze samaki?
Ndio. Auza samaki.
Nenda baba.
Akina mama mko lele. Wazi, tuongee na mama huyo hapo. Mama. Mimi nakaa wapi sasa? Nitasimama, hamna mbaya. Tuanze na mama. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Kheri. Unaitwa mama nani?
Aisha Rashidi.
Aisha Rashid. Wewe unajishughulisha shughuli ya kuuza ama kupara samaki? Maana hapa naona unapara samaki.
Nauza. Hii ni biashara yangu napaa mwenyewe.
Na unapara mwenyewe. Okay. Kwa hiyo umechukua hapa samaki na unapara mwenyewe. Kwa nini kazi hiyo usimpe mtu mwingine?
Pesa yangu ndogo.
Pesa yako ndogo. Wewe unachukulia hapa samaki unapeleka wapi?
Napeleka Boko ndo nakouzia.
Boko sio mbaya. Boko hapa sio mbaya. Biashara yako inakwendaje kwanza?
Biashara sasa hivi hali ngumu. Wateja hamna.
Watu hawali samaki ama nini?
Sijui sasa watu hawana hela.
Watu hawana sio kama hawali samaki.
Hela hamna.
Umeshasikia taarifa kuhusiana na Masoko Cup?
Nishasikiaga huku kupwani.
Na wewe si ndio mdau wa soko hili?
Ndio.
Sasa tumekuja hapa kwa ajili ya fursa hiyo ya michuano ya masoko, lakini pia huu ni mwaka ambao tunakwenda kwenye zoezi la uchaguzi mkuu.
Wewe umeboresha taarifa zako kwenye daftari la kudumu la mpiga kura?
Tayari.
Tayari eh? Uko tayari kuchinja?
Zana.
Ndio. Uko sawa lakini.
Niko sawa kabisa.
Asante, tuendelee na kazi.
Haya.
Odo, salamu alaykum.
Waalaikum salaam, kwema.
Kheri kabisa.
Heri.
Tunatazamwa pale. Unaitwa nani?
Mama Nurat ya
Mama Nurat, mashallah Mama Nurat. Mama Nurat, unajishughulisha shughuli gani hapa sokoni?
mjasiriamali samaki.
Wewe mjasiria samaki. Yeah. Umeshasikia story kuhusiana na michuano ya Masoko Cup?
Nishasikia.
Hapa tutakwenda sawa. Ulisikia kwa mara kwanza ukiwa wapi?
Huko huko kwetu napenda sana kuangalia.
Wewe unafuatilia ChannelTen na Magic FM?
Napenda kuiangalia sana.
Safi. Naomba unitajie mtangazaji wowote wa ChannelTen.
Jamani.
Ndio. Ama Magic FM.
Jamani, majina sijakalili kwa.
Unatazama kipindi gani sasa?
Napenda kuangalia Masoko Cup, sana sana taarifa habari.
Masoko Cup, ndio.
Si unajua muda mwingi nakuwa niko busy kwenye biashara.
Ndio.
Taarifa habari saa 5 ile huwa naangalia marudio.
Ndio. Hiyo marudio hiyo sasa hiyo unakuwa marudio.
Ndo muda wangu mimi sasa.
Muda wako mnakuwa umepoa ule. Uhangaikaji lakini sio tafuta.
Ndo hivyo.
Uko sawa lakini.
Nashukuru Mungu.
Tunaelekea pia kwenye zoezi la uchaguzi mkuu mwaka huu. Ulipata nafasi ya kuboresha taarifa zako kwenye daftari la mpiga kura?
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo uko tayari kwenda kuchinja.
Kabisa.
Haya, asante.
Nayo.
Ni Masoko Cup 2025. Sisi ni tiki na boli, mguu kwa mguu, soko moja badala ya jingine, kukujuza nani amechukua fomu, nani hajachukua. Na hii nakuambia nyie ambao hamjachukua fomu, chelea chelea utakuta mwana si wako, si mzalawama, hatutaki. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, lete habari.
Kheri kabisa.
Ah, heri kabisa.
Uko sawa sawa?
Nipo sawa.
Maalim nani?
Naitwa Ramadhani.
Ramadhan nani?
Ramadhani Selemani, wanapenda kuniita Malaga.
Malaga. Mimi nitaishia hapo kwenye Malaga. Malaga uko vizuri?
Niko fiti kabisa.
Uko fiti? Tuambie kwanza namna ambavyo mnaipokea michuano hii ya Masoko Cup kwa msimu huu.
Bwana, kwanza tunashukuru. Fomu tumeitaka kweli na tuko vizuri kwa kila kitu.
Ndio.
Tumejipanga kwa kila kitu mwaka huu.
Mbona kama mnatisha wengine sasa?
Hatuwezi kuwatisha watu. Yaani wajipange nao kama tulivyojipanga sisi. Sisi tumejipanga kisawa sawa.
Nyinyi mmejipanga.
Yaani kisawa sawa kwa kila kitu.
Mko tayari. Oh, mnatisha wengine hivyo ujue.
Tumuogopi mtu wowote.
Msimu uliopita mliondolewa kwenye hatua fulani. Sasa ni kama kuna mtu mnamtaka pengine msimu nani ambaye mnamtaka?
Yaani sisi tunamtaka sana Feri.
Ujue Feri Muoga hajachukua fomu mpaka sasa hivi. Feri Muoga, sasa muambie, muongea nao watu wa Feri.
Yaje tunamtaka sana Feri.
Feri mpaka mdogo hajachukua fomu.
Yaani Feri tunamtaka sana Feri. Yaani tuna hasira naye Feri yani.
Bwana Feri mnaambiwa mtalipiwa huku. Ngoja. Mnasema mtamlipia Feri?
Kama hela form si tutamlipia Feri.
Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Salmini Mgamba.
Bwana Mgama anasema atawalipia Feri. Feri mnaunyaunya mpaka dakika hii hamjachukua fomu. Wape maneno.
Feri bwana, msituogope kusema kweli. Sisi mpira wetu ndo ule ule mpira wetu wa kawaida, au sio? Mpira wa kisomi, mpira wa nyumbani, watoto wetu wa nyumbani tunatumia kila siku, tunashinda kifea. Lakini kama mtakuja kama mlivyokuja kipindi kile, mtaumia kusema kweli. Feri kama Feri, na mimi nawatamani Feri tu, yani nikiwafunga Feri tu mimi kombe nishachukua.
Basi bwana amemaliza Feri. Feri mnapewa onyo na mnapewa wito. Kama mmeshindwa kulipia fomu, watu wako tayari kuwalipia fomu. Kazi ni kwenu. Twende, twende kazi, twende kazi. Twende kazi. Odi hapo. Odi hapo, odi hapo, odi hapo. Odi hapo. Acha uwinyi, simama tuzungumze. Unakaa kaa nini? Asalamu alaykum.
Alaykum salamu.
Kheri kabisa.
Ah, safi kabisa.
Uko sawa sawa?
Ah, tupo sawa sawa.
Mara ya mwisho tulizungumza tukiwa studio, ulitamba lakini mwisho wa siku mkaja mkatambiwa nyie.
Ndio.
Wewe ni mshindani kwa sababu mpaka mtu unakuja awamu ya pili baada ya kushindwa awamu ya kwanza, ulisema no sweat, mmeachana na ya nyuma mnaganga yajayo. Baada ya kufumuliwa msimu uliopita mzima, msimu huu pia mnautaka.
Ndio.
Tuketi hapa tuzungumze. Tuambie, sisi tumeitika wito, tunataka fomu, fomu ndio imekuja sasa hivi leo. Na nimepita huku, nimeanzia mbali mpaka nafika hapa, kuna watu wawili wananiambia wanawataka Feri. Wanasema Feri kama wameshindwa kuchukua fomu wenyewe, nyie mko tayari kuwalipia?
Yaani sisi tuko tayari.
Ndio.
Tupo tayari kuwalipia kwa sababu naona kama wana hofu hivi.
Ndio.
Manake season ya mwaka, season ya kwanza tuliwapiga kidude pale Kinesi.
Ndio. Ndio.
Ushaelewa?
Na watu wanakumbuka.
Sasa inawezekana walikuwa wanategea watuone watu wazima vipi tunaingia.
Tulipiga mpira mwingi. Ndio.
Kama wakituona kama tumeingia, nadhani watakuja kuchukua fomu, na kama watakuwa wameshindwa, basi viongozi wao namba zao sisi tunazo na wao wanazo, watatupigia simu tuwalipie.
Ndio. Mtawapigia. Yeah. Bwana, sisi tumeshafika hapa Mbweni kama ambavyo unasikia. Tunafahamu baadhi ya mambo ikiwemo changamoto, mazuri yaliyopo hapa sokoni tutaondoka nayo, namna ambavyo shughuli zao zinafanyika hapa sokoni pia tutaondoka nayo, lakini Kiujumla tumewaletea fomu waweze kutueleza namna ambavyo wako tayari kuelekea kwenye michuano hiyo ya msimu huu 2025. Na kimsingi ni mwaka ambao tunakwenda kwenye zoezi la uchaguzi mkuu. Hapa kuna watu wazima wengi ambao tayari wameshafikia miaka 18 kwenda mbele, kwa hiyo wana haki ya kwenda kupiga kura kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Lakini pia waliboresha taarifa zao kwenye daftari la mpiga kura. Utafahamu hapo na namna ambavyo watakwenda kuitumia haki yao ya kikatiba. Mkubwa wewe, sina haja kuuliza hata umri wako. Wewe kwenye uchaguzi unakuhusu kwa sababu kwanza ni Mtanzania, umri wako sina haja nao. Uliboresha taarifa zako kwenye daftari la mpiga kura?
Nimeboresha, hilo ndo la kwanza kabisa.
Ndio. Kwa mko tayari kwenda kuchinja?
Huwa yani tunaenda kuchinja, yani watu wasiwasi hakuna.
Ndio. Ni msimu mwingine tena, namna ambavyo mko tayari kwa kiasi gani? Mna utayari wa kiasi gani?
Yani sasa hivi tumejiandaa vizuri sana. Yani sasa hivi yani tumeingia kivita.
Ndio.
Yani watatuona, yani kile tuliokuwa tumepangiwa nao. Taarifa yetu yani kama ile ya mwaka juzi. Mwaka juzi tulifeli kidogo tu.
Ndio.
Ushaelewa?
Ndio.
Mwaka jana ndo yani ndo nahesabu mimi tulifeli.
Ndio.
Na pale tulipofeli tumeshapaona.
Nyinyi mlizidiwa ndani ama kuna watu nje walikuwa wanawachezea?
Yani tulichofeli mwaka jana, tulipofeli mwaka jana, wachezaji wetu walikuwa wanacheza ndondo pale TRA.
Mbona hapo sauti imepungua? Yeah. Walikuwa hamwatulizi wachezaji wenu, wacheza maharage.
Ushaelewa? Kwa hiyo mwaka huu yale makosa yote yale tushayarekebisha na kikosi chetu kiko vizuri. Yani hakina wasiwasi. Yani sasa hivi tunasikilizia vita tuvianze.
Ndio. Ukiachana na Feri, nani mwingine mnamtamani?
Sisi bwana tunaweza tukamtamani mtu na tusikutane naye.
Ndio.
Ushaelewa?
Lakini kuna mtu ambaye mwaka jana aliwaumiza nyinyi.
Sema tunachoomba wale wagumu wale, au sio bwana, sisi ndo tunawahitaji.
Yeah. Ndio. Wagumu kama nani?
Wagumu.
Yeah. Wewe taja ambao unamuona wewe mgumu nani? Unajua yeye wagumu lakini mlipigwa.
Wagumu.
Rangi tatu hiyo.
Mbagala, au sio bwana, Kauzu, Feli, Mabibo.
Ndio. Mnawataka wote hao?
Yani hao yoyote, yani wale wale ambao wanajulikana ni wagumu katika season zote, wanaonekana hawa ni wagumu. Sisi ndo tuwekeni nao hao.
Kubwa unatupa maneno.
Nakwambia.
Isije kusema baadaye mmepanga makundi yenu hivi.
Nakwambia kwa sababu sisi 75% hatuna ndondo.
Yeah.
Sisi tunachezesha vijana wetu.
Ndio. Vijana wenu wenyewe.
Sisi wenyewe ambao tumewalea sisi wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo kule sisi tunaenda kuonesha kiwango. Sisi watoto wetu wenyewe sisi ndo tunaimba nao.
Narudi kwako. Nimemwona mpiga picha wangu kuna kitu amenionyesha hapa kizuri kabisa. Unajua unaufahamu mshipi? Mshipi naona hapa unawekwa sawa. Inakuwaje?
Shwari tu, mambo asemaje?
Shokari.
Tashukuru Mungu.
Uko sawa?
Mimi niko fresh sana.
Tuko hapa. Bwana, hapa nini kinafanyika hapa?
Hapa tunatengeneza kazi.
Mnatengeneza kazi.
Kazi.
Mnatengeneza kazi.
Tunatengeneza kazi.
Mnatengeneza kazi kwa maana ipi?
Kwa maana ni kwamba huwezi kwenda baharini bila kutengeneza kazi. Yaani kazi ni kwamba kama ni vifaa, yani tunatengeneza vifaa.
Yaani mnaandaa kwenda kufanya kazi, mnajiandaa hapa. Huu ni mshipi.
Sawa sawa.
Hapa unafanywaje mshipi huu?
Hii stili.
Stili hiyo?
Mshipi huu hapa.
Stili nini na mshipi na ufahamu stili?
Stili waya, yani kwamba ana uwezo hata samaki wa meno kukata.
Mshipi unawezekana kukatwa.
Lakini kwa stili sio rahisi kukata hata paka.
Sasa hapo ndo unaelewa maana halisi ya kuandaa kazi.
Sasa.
Kimsingi mko tayari kwa Masoko Cup.
Yani tuko vizuri, yani kwa kusema ukweli, kwa kazi zetu za baharini kwamba lazima ujipange ndio ufanye uvue.
Baba show kali.
Fresh.
Mwenyekiti uko wapi? Mwenyekiti usikae nyuma tafadhali bwana. Unajua bibi kwetu kuna wakubwa. Mwenyekiti anakaa nyuma, mimi niko mbele. Mwenyekiti njoo hapa. Njoo hapa mwenyekiti. Mwenyekiti njoo hapa. Kaa na mwananchi hapa. Mwananchi kashiba ugali sijui. Bwana pole bwana. Pole. Uko sawa sawa?
Asante, asante. Niko sawa kabisa.
Ili pozi tulihitaji maana pozi fulani hivi.
Bwana, lipozi la maandalizi mazuri ya ushindi.
Ndio. Mbona kama umechoka?
Yani hatujachoka kujiamini.
Huko ni kujiamini huko.
Kujiamini yani hauna ya, hamna pressure yani.
Mwanaume kujiamini. Pressure huna.
Hata kesho, hata kesho.
Hata kesho. Ye kama Yanga Afrika naona.
Sio kama wewe huoni?
Kana mwenyekiti sio Yanga Afrika mtagombana hapa. Wote?
Wote magogo wa kugaragara ndio huyo kugaragara huyo.
Bwana sasa nipe nafasi hivi kidogo nizungumze na chairman hapa. Chairman kana ametoka kupata Ijumaa. Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Vipi hali?
Kheri kabisa.
Salama tu.
Mwenyekiti, mimi naomba nisitaje majina yako, taja wewe mwenyewe.
Jina langu mimi Makame Juma Bakari.
Makame Juma Bakari.
Bakari Haji.
Makame Juma Bakari Haji. Hii pasi na shaka Upande wa pili wa Muungano.
Sawa sawa, humo humo.
Nilikutana na mtu mmoja kule nikasema bara tunao utambulisho majina mawili, visiwani kuna majina matatu. Hapa kuna Makame Juma Bakari Haji, ametupa majina hayo. Lazima ujitambulishe, wazee wako wote waweke kwenye oda sawa sawa. Mwana mwenyekiti, kwanza tuzungumze na yaliyopo hapa sokoni. Tangu msimu wa kwanza mnashiriki Masoko Cup, msimu wa pili na mpaka mmewiwa kuja kuwa sehemu ya michuano hii kwa msimu wa tatu. Nini mlikiona kwenye msimu wa kwanza? Nini mlikiona kwenye msimu wa pili mkasema huu msimu wa tatu pia tunahitaji kuwepo?
Sisi misimu yote miwili tumeiona, na huu msimu wa tatu tupo katika sakasaka hili. Lakini tunakufahamisheni huu msimu wa tatu hatuna mazoea na mtu hata kidogo. Maana tushaonekana sisi, hasa haya masoko yameletwa kwa hapa Mbweni, ukweli usiofichikana. Washabiki wa Mbweni ndio walionekana masoko. Kwa nini yasije masoko yakaletwa kwa Mbweni? Lakini kwa mwaka huu wafahamishe uzuri sana, utao wapanga wote. Sisi huko hatuna suluhu wala nini. Sisi mechi zetu zote kama tatu zote tunataka tumpige mtu kama hatumjui. Tena wafahami kama hatumjui.
Mnataka kupiga kama mnaua mwizi.
Maana hapa kusema cha kweli wazee wetu ishatuambia kwa nini mara mbili mmeenda huko bwana mmefeli.
Punguza hasira, sasa mbona umechukia? Unajua hapo unazungumza na umechukia.
Lazima niwe na hasira kubwa sana kwa mwaka huu. Tena hasira itakuwa kubwa. Baada ya mimi na mkurugenzi wangu huyo utenda zipata hasira zake. Mara hii hatutaki mchezo hata kidogo.
Bwana mshatufahamu. Mmeshatufahamu. Bwana hapa anazungumza na mimi ana hasira.
Hatutaki
Huko viwanjani itakuwaje? Kazi ipo kama kawaida.
kama kawaida. Kama kawaida. Mtu akija basi tatu nne ndo anazopigwa. Rai hatuna suluhu bwana kwa mwaka huu, Mungu akipenda. Hakuna suluhu hata kidogo.
Yaani natamani kwenda kuona mechi yenu ya kwanza namna ambavyo itakuwa. Yaani mnasema yaani mmempiga mtu chache tatu.
Basi njoo kwa hamu. Tena njoo kwa hamu kabisa.
Ndio.
Mara hii nje ndani mtu anapigwa kama kawaida, si uwanjani si nje. Koti tu ana
Bwana malisikia hilo? Anapigwa mtu sio ndani sio nje. Hii nje nimeielewa. Hii nje kuna nini? Kuna mmepata mganga mpya?
nje, sio mganga mpya, lazima tuvuke maji hapa. Nakwambia wazi. Ndio maana tunakwambia tunampiga mtu nje ndani. Haya lazima tuyakanyage tuyavuke hapa.
Ndio. Lakini wanasema havivuki maji vile vitu.
Ni vile kwa mwaka huu vitavuka vile.
Licha kuwa havivuki maji mwaka huu mtavivusha.
Tutavivusha kama kawaida. Wala usiwe na wasiwasi.
Sawa, sasa chama, niambie kidogo kuhusiana na taratibu za sokoni. Tangu msimu wa kwanza, msimu wa pili, mmenufaika vipi na haya mashindano ya Masoko Cup? Kama
Mashindano ya masoko ukweli usiofichikana, tumenufaika kwa kama tunaletewa kama hivyo vifaa, hiyo ndo manufaa yetu sisi kama kawaida.
soko lenu limetangazika. Yeah.
Maana
Unajua mtu kama sio wa Mbweni anaweza asiweze kufika huku.
soko la Mbweni, wewe nenda feri tu ndo utajua kama Mbweni kuna soko.
Ndio.
Si tunawapiga wale. Si unajua kama tunawapiga kama kawaida wale.
Tunapishana vigari mnapeleka mnalisha soko la feri pia nyinyi.
Na sio vigari tu wale tukapangwa nao basi wanaumia sana, maana wanajua hawatoki kwa hali yoyote. Tena wape salamu sana. Na mara hii tubadilisheni wale bwana, mara hii tupeni wale watu wanaochukua nini ushindi wale.
Wepi nyinyi mnataka nani?
Wale mwanzo tupe wale wanaochukua makombe wale.
Nyinyi mnataka mabibo nani?
Wale ndio tupangeni sisi mwaka huu. Tupangeni mapema wale mabibo wale. Tunawataka kwa hamu sisi wale kwa mwaka huu.
Wapinzani kazi mnayo. Mwenyekiti hapa anazungumza akachukia. Yaani najaribu kuvuta picha timu ikishafika uwanjani itakuwaje kama kwenye mazungumzo amechukia, amejawa na jazba, ana hasira, itakuwaje? Meneja, mambo yako?
Nashukuru Mungu, naitwa Hussein Omari Abdalla, ni meneja wa timu.
Ndio. Sogea hivyo kidogo, meneja sogea tupeane nafasi. Meneja wa timu wewe.
Hata season
Unajua watu wakikuteka wewe wanajua siri zote za timu.
ya kwanza nilikuwepo mwenyewe, timu ilisogea vizuri. Season ya pili majukumu ya kimaisha yalinikuta, tukayumba kidogo, timu iliyumba kidogo, lakini na uhakika nipo mwenyewe, wakae vizuri, kazi wanayo.
Kazi wanayo.
Tutajipanga kwa hali na mali, kila atakayegusa hatapigika,
Hapo mnatisha wapinzani au mnafanyaje?
hatuwatishi. Kama season ya kwanza tulitoka robo finali,
Ya pili makundi.
hii ya pili tunahakikisha tuachukua ubingwa. Ya pili ya kwanza tulitoka robo finali, ya pili kutoka na meneja sikuwepo, mkurugenzi sikuwepo, lakini mwaka huu nipo finali.
Ya kwanza robo finali. Ya pili kofi nje makundi. Ndio. Hivi timu kila mtu ajipakulia nyama kivyake mpaka mimi nashangaa.
Mwaka jana mliniona mie?
Bata tena.
Mwaka jana mliniona?
Jana mimi sikukuona kwa kweli.
Sasa mwaka huu nipo kwa uwezo wa Mungu finali.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah Mbweni tuwaone finali.
Finali. Vijana wapo, vijana wamejipanga, hawana mbambamba.
Vijana Hawana tuchukue neno la mwisho kwamba vijana hawana mbambamba, jitihada huwa hazizidi kudra.
Wamejipanga, wana mbambamba.
Tusubiri, tusubiri, tusubiri. Je, timu kweli ipo? Mkubwa vipi? Unakuwa umeitaka hii. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko sawa sawa?
Nipo sawa.
Unakwendaje? Nani unaitwa?
Naitwa Rashidi.
Rashidi. Rashidi nani Rashidi?
Naitwa Rashidi Abdalla.
Hapa unajishughulisha shughuli gani hapa Mbweni?
Hapa mimi Mbweni, maybe Chiboi.
Wewe beach boy, wakaa kaa hapa kwanza. Beach boy nyamwezi hata mazungumzo. Baada nazungumza na beach boy hapa. Uko sawa lakini?
Niko sawa.
Wewe msimu wa kwanza ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Wa pili?
Yaani misimu yote miwili.
Na huu wa tatu upo sasa. Kama panapo uhai tutakutana viwanjani.
Inshallah.
Niambie mlikwama wapi mwaka jana na mwaka huu ambapo mtakuja kitofauti, mtaleta utofauti wa aina gani?
Mwaka jana sisi tulikuwa kwa vipengele vidogo sana. Vipengele vidogo tu vya kibinadamu, lakini na imani kabisa yaliyopita ameshapita, tunaganga na ukuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tunajiandaa vizuri, tutapambana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutachukua kombe litakuja Mbweni.
Sokoni hapa hakuna uhuni. Nyie mabichi boy mnasifika kwa uhuni.
Yaani huu ni kama vipi yani?
Uhuni, vurugu vurugu za vijana, fujo fujo, wizi wizi.
Huku wizi hakuna. Fujo ni ambao binadamu na binadamu wenzake kukosana ni kawaida, na kwa hiyo vipengele na viongozi wetu wapo wanaweka sawa na masuala yanaenda.
Kawaida. Lakini wizi wizi hapa hakuna.
Wizi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kidogo kwa soko letu hili, wizi hakuna.
Na ikijitokeza mtu ana tabia za ovyo ovyo mnashughulika naye mapema.
Tena tunamwandaa sisi wenyewe lolote ile tunaishi naye.
Bwana, umesikia kazi hiyo? Hebu ukileta uhuni hapa watu wanakushughulikia, hakuna kituoni. Wauni wanakushughulikia hapa hapa. Baba, inakuwaje?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawapa ni tiki na boli tu.
Tiki na umesikia hiyo? Tiki na boli muendelee na uchebe. Kama una uchebe kaa mbali kimu. Unatoa tulivyo hivi eh? Uchebe huo, uchebe unajua una maana yake huo.
Tiki na boli.
Tiki safi.
Tiki na boli.
Bwana, hii tiki na boli, tafsiri halisi ya tiki na boli. Tunakwenda kwenye mashindano, lakini pia huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Kwa hiyo lazima tukapige tiki kwa viongozi ambao tutakuwa tumewasikiliza na tumewaelewa. Wewe uliboresha taarifa zako kwenye daftari la kupiga kura?
Yaani zipo vizuri kabisa.
Uko tayari kwenda kuchinja?
Kabisa. Yaani ninachotakiwa hapa kuomba Mungu tukufika siku ya uchaguzi.
Inshallah. Sasa tumeanzia kwenye gia. Nani anazungumza?
Kwanza mimi kwa majina yangu naitwa Wadhi Kesi Rashidi.
Ndio.
Mimi ndo team coach wa hii timu ya Masoko Cup ya Mbweni.
Ndio.
Kocha kijana.
Nimekuwa mwaka jana ulikuwepo, mwaka juzi if I'm not mistaken ulikuwepo pia.
Yote miaka yote mimi nipo.
Niambie kabla kwenda kuitazama timu kwako kama kijana, wewe ni kijana. Ni ngumu kiasi gani kuongoza timu kwenye level hizi?
Haina ugumu kwa sababu mimi mwenyewe nimetokea katika mpira.
Ndio.
Nimechukua majukumu ya kuongoza wenzangu kwa sababu mimi niliwatangulia kidogo katika kucheza mpira, basi tunaelekezana ili tufike malengo.
Ndio. Hapa sokoni kuna watu wengi, wapo vijana wa umri wako, wapo watu wazima wa umri wako. Ilikuwaje ukaaminiwa wewe, lakini pia ulipokea vipi fursa ya wewe kuwaongoza kwenye jambo hili?
Kwanza nimeshukuru kwa kuniamini mimi, na sasa hilo swala la kunichagua mimi, wao wenyewe ndo wanajua wamenichagua kwa vigezo vipi mpaka wakanipa timu.
Ndio. Ndio. Kimsingi safari hii timu unayo?
Kabisa, yani ipo vizuri tu. Mimi miaka yote timu ninayo, isipokuwa changamoto za kimaisha time nyingine zinakuwa zinatufelisha.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu sisi timu zetu hizi wachezaji wanajiajiri wao wenyewe kwa sababu hawajafika bado malengo ya kimpira.
Ndio. Ndio.
Kwa wanapitia harakati za utafutaji. Kwa katika utafutaji kuna wakati mtu labda anakuwa anachelewa kufika katika wakati wa mechi kwa sababu hatufosiani, kwa sababu hatulipani. Ila kama tungekuwa tunachukua ndondo, huyu kaja akapewa 50,000, huyu kapewa 40,000, basi ingekuwa safi. Lakini changamoto
Sasa hapa nachokiona ni kwamba nyie mnacheza wenyewe, lakini licha ya kucheza wenyewe vijana wanacheza kwa kujitoa kwa mapenzi yao, ili jambo la mtaani kwao. Kinachopatikana mnapata, siku ikosekana imekosekana.
na kujipambania wao wenyewe ili wafike malengo ya football.
Ndio.
Kwa sababu bado hawajafika malengo, wapo katika kujitafuta ili wafike malengo ya mpira.
Ndio. Makocha huwa hatuongei sana, na ujue mwenyewe kocha ujue. Japokuwa sina vyeti lakini mimi ni kocha kama wewe.
Sina vyeti lakini kocha.
Sasa wewe ulicheza kwa nafasi yako na sasa wanacheza vijana wengine. Mashindano kwa sasa yanakuwa mengi mengi, hata Masoko Cup haya na michuano mingine. Zungumza na vijana wa timu yako na vijana wa timu nyingine kuhusiana na fursa za mashindano haya. Nini vijana wakifanye kwenye mashindano haya ili waweze kutoka?
Yaani hichi kitu kwanza sio kuchukulia masiara. Yaani kama mchezaji ukiwa unataka kupata malengo ya kimpira, yani ya mashindano ya kuyachukulia Yaani ukilala ukiamka uwe unawaza kwamba kuna mashindano yanakuja. Kwa hiyo inachotakiwa ukafanye juhudi, uonyeshe uwezo wako ili upate kufika malengo.
Ndio. Kimsingi safari hii hapa wewe ungependa kwenda kukutana na timu gani ambayo pengine msimu jana ilikusumbua?
Da, mimi mpambanaji. Mpambanaji, ukiona mpambanaji anachagua mtu, huyo ana matatizo.
Chagua chagua. Kuna mushkili hapo.
Mimi sichagui mtu, atakaye kuja nitapambana naye.
Ndio. Yoyote utampokea.
Yeyote nitampokea.
Baba, hizi hapa. Bwana, hii ni Mbweni Market na tunazungumza hapa. Bwana, itifaki lazima zingatiwe. Watu wa mtaa wapo, hawaji mtaa wao Mbweni. Tukisema su kazi hapa tunayo. Tutaharibiwa kamera hapa na ndani hatuwezi kukaa ndani muda mrefu. Hata makofi yaweza kupigwa, lakini kwa kuwa tupo na serikali hapa hakuna kitakachoharibika. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kheri kabisa.
Heri.
Bwana, mnasikia sauti kutoka tumboni eh? Watu wakubwa wanavyokuwa bwana. Kimu mnakuambia paka hali kashata. Niamini mimi. Mkubwa, kwa faida wale ambao wanatutazama na kutusikiliza muda huu. Majina yako tafadhali?
Mimi naitwa Hiari Asumani Zuberi, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mbweni.
Mjumbe wa serikali ya mtaa hapa Mbweni. Bwana, nilikuwa nazungumza na wananchi hapa kuanzia mwanzo kule tunaingia mpaka tunafika hapa sokoni. Nilikuwa tunazungumza kidogo naingiza kwenye mambo ya watu walipata nafasi ya kuboresha taarifa zao kwenye daftari la mpiga kura. Wengi wanasema hapa fresh. Mlifanikiwa kiasi gani kuhamasisha hilo?
Tumefanikiwa kwa 100%. Watu wengi wamejiandikisha na tunaelekea kwenye zoezi la upigaji wa kura. Kikubwa chama kitashinda.
Chama?
Kitashinda.
Chama kitashinda. Sasa takwimu zikoje? Mbweni asilimia kubwa ni vijana ama watu wazima?
Asilimia kubwa ni vijana. Asilimia kubwa ni vijana Mbweni. Na kikubwa vijana wao ndio wenye uwakilishi, wenye ushawishi kwa upande kwa wenzao ili wawaone.
Vijana ndio wanakuwa na nguvu.
Vijana ndio wenye nguvu kwa muonekano, kwa hamasa na kwa chachu ya kila namna yani.
Unaonekana pia kukubalika kwenye eneo hili. Unajua kila mtu amefika hapa, mjumbe yupo, mjumbe yupo. Kwa hiyo wataka watu na wewe uzungumze. Watu wanaishije Mbweni? Sokoni hapa hakuna changamoto, na nimezungumza na baadhi ya watu wanasema kuna vitu vya kawaida tu vya kurekebishana. Pengine kama viongozi hili mnalichukuaje? Changamoto zilizopo hapa kuhakikisha zinakwenda sawa.
Changamoto zilizokuwepo hapa ni za kurekebishana, lakini si changamoto kubwa kiasi hiko. Ni changamoto za kawaida tu. Kwa hiyo hata sehemu nyingine huwa zinatokea hizo.
Hapa kuna mchanganyiko wa vijana, kuna mchanganyiko wa watu wazima, wa kina mama na wakina baba. Inapotokea rabsha rabsha hapa mnakuwa kwenye wakati mgumu kiasi gani?
Inapotokea labsha labsha mara nyingi huwa tunaitwa viongozi, tunakaa nao na tunalisuluhisha hilo, kila kitu kinaenda sawa.
Sasa shughuli hii, unajua mimi naelewa kwa nini wanataka wewe uzungumze. Tunaelekea kwenye mashindano. Msimu wa kwanza tu wa robo finali, msimu wa pili mapema tu makofi ya makundi nje. Msimu huu mmesema nyinyi wapambanaji, nyinyi washindani, washindani wale ambao hawakubali kushindwa baada ya kuanguka mara mbili, mmeitaka pia awamu ya tatu. Mnashirikiana nao vipi kuhakikisha mnafanya maandalizi vizuri na mnakwenda kwenye haya mashindano mkiwa tayari kwa ushindani?
Msimu wa kwanza kama ulivyosema timu ilitoka kwenye robo finali, lakini msimu wa pili imetoka kwenye makundi. Kikubwa katika msimu wa pili, yani kuna baadhi ya viongozi wetu walikuwa hawatoi support kwenye hii timu. Kwa hiyo sasa tunawaahidi na nyinyi na wao wengine wanaotuangalia, kwa safari hii tupo pamoja na tutaenda kama timu.
Ndio.
Tutaenda kama timu na ushindi utapatikana.
Mtaenda kama timu, kwa maana msimu uliopita mkwenda kama timu.
Kulikuwa na mapungufu. Tukizungumza kama timu kulikuwa na mapungufu.
Mapungufu ambayo yapi sasa? Mambo au ndo mtatoa siri?
Mapungufu, baadhi ya viongozi walikuwa watoe ushirikiano na timu inahitaji ushirikiano, timu inatakiwa
Timu haikuwa moja, mlikuwa mna makundi makundi.
kuwa na makundi makundi.
Mmefanikiwa kuyatoa hayo makundi, virusi hivyo.
Na makundi yametoka na timu ipo pamoja, yani watu wataenda kama timu.
Au kila mtu analeta mchezaji wake, ndo shida hiyo. Inawezekana mwenyekiti ana wachezaji wake, mjumbe wewe una wachezaji wako, meneja wachezaji wake watano anataka waanze. Unaona kazi inapokuja hapo.
Isitoshe hilo pia nao nimechangia, lakini sasa hivi tunaenda kama timu.
Bwana hili kwa bana mjomba pale kaweka kichwa chini. Mjomba alikuwa wachezaji wake watatu anasema hao lazima waanze. Nilikuwa namsikia. Hao lazima waanze. Kumbe hayo ndio mambo ambayo wamewaangusha. Kwa safari hii Mbweni ni moja.
Mbweni ni moja, na safari hii pia nitoe wito au nitoe kama mwenyekiti wetu wa chama ndugu Abduli Mgeni ameahidi kuisupport hii timu. Kwa hiyo kokote itakapokwenda yeye yupo nyuma.
Ndugu Abduli Mgeni, siku isiyokuwa na jina sisi tutakuwa wageni wako. Umetoa ahadi kwamba utaisapoti timu ya Mbweni. Usiposapoti sisi tutakuja kutangaza kwamba bwana huyu alitoa ahadi na kuisapoti timu. Kwa hiyo kazi kwako Sheikh Abdul. Tunamalizaje hapa sasa?
Niseme tu tutakaye kukutana naye sie ni mkongoto tu.
Bakora tu, fimbo tu, vibao tu, kazi wanayo.
Bakola tu. Fimbo kwa kwenda mbele. Vibao sana tu. Kazi wanayo.
Bwana, huyo ni mjumbe wa serikali za mitaa hapa Mbweni. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kheri kabisa. Tazama pale mkubwa. Nani anazungumza?
Nazungumza Suleiman Muhalam Suleiman maarufu Mkunguru.
Ndio. Mkunguru.
Wa Mkunguru.
Hii Mkunguru mwenyeji wa wapi?
Hii mwenyeji wa Mbweni.
Mbweni. Kiasili.
Asili mimi mtu wa Kisiju.
Kisiju hiyo, pwani hiyo. Na watu wa Kisiju mna visununu, amchelewe kununa, amchelewe kukasirika.
Pwani ya kutoka pwani. Hizo story za watu, hizo story za watu.
Yaani ukichukia tu jua jambo halifanyiki.
Haya, poa, umejuaje? Umejua?
Kisiju mimi sinafahamu, si mtu wa njia hii. Mimi mwenyewe mtu wa njia hii.
Poa, hapo twende na mada yetu.
Bwana, nakukumbuka Faza, msimu mwaka jana pia nilikuona. Msimu mwaka juzi nilikuona pia. Msimu huu mko tayari kwa kiasi gani?
Mimi yani kwa msimu kama ulivyosema, misimu yote nilikuwepo na uliniona na vijana washaongea washamaliza yote. Kwa hiyo mimi sasa nitaka kama narudia.
Ndio.
Safari tumejipanga, tunataka tufanye mambo ambayo yanaeleweka na Mbweni tuiweke kwenye heshima yake.
Ndio.
Yeah.
Kwa misimu yote miwili ambayo imepita, soko lenu limenufaika vipi na uwepo wa mashindano haya?
Yaani mashindano kwanza soko limenufaika kwamba tumetangaza vijana wetu kule wameonekana, ingawa kupata bata kwenda mbele, lakini wametambulika, soko limejulikana la Mbweni na wateja walizidi kumiminika kwa kupitia Channel 10.
Ndio.
Yeah.
Kimsingi mko tayari?
Yaani sisi kila kitu tuko na watu kwa kuiteni mtakayo fomu.
Ndio.
Tunaomba hata kesho ni pia tunataka tuanze game.
Hata kesho acheni mambo hayo bwana. Mbona mnatisha wengine?
Sinakwambia hiyo kiongozi, nakwambia live haina.
Unajua sio wanakuja, sio tuko hapa mnayataka sana afu yakija mnakimbia nyie.
Unajua kuna neno moja Wadigo wana misemo yao.
Ndio.
Usinene ukamala.
Ndio, usizungumze ukamaliza.
Kwa mimi nitarudia bali nitakaja kuharibu. Cha maana habari ndio hiyo.
Ndio.
Yeah.
Kimsingi mko tayari?
Kiasi kwa fresh kila kitu.
Bwana, katika kuweka mambo sawa, kwenye jibu la tarakimu ukiweka namba unamkosea mtu ambaye ametunga huo mtihani. Kwenye namba weka namba, kwenye tarakimu weka tarakimu. Punda kafa?
Mzigo umefika.
Punda nani?
Punda kafa, mzigo umefika.
Punda nani sasa?
Punda kafa, mzigo umefika.
Nani anazungumza?
Zaidi ya zimwe mtu unaniita Cedric Rockman Laziz.
Zimwi mtu. Bwana, mbona kama umechangamka sana?
Hawa wananijua, sio wewe na wenzio wote Channel 10 wananijua kwamba mimi mzee wa vitu vangu.
Nakujua vitu vitu.
Mzee wa vitu vitu.
Mimi hapa sitokuwa na mengi, wewe niambie wewe. Ehe, mnakwendaje kwenye haya mashindano?
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu nitangulie kwa hili nitalozungumza.
Ndio.
Mtoto wa mtu hapigwi kwao.
Wewe. Mtoto wa mtu akipigwa?
Hapigwi kwao. Basi ujue kuna tatizo hapo, na yeye wanamchangia kwamba hafawi.
Ndio.
Lakini tukamwomba Mwenyezi Mungu, tukavuta subira zetu. Alafu tena mwaka wa jana, labda nikwambie brother, sisi kwa mwaka wa jana Brilliant, serious, riri, kweli.
Ndio.
Unamjua Hidaya? Ule upepo wa Hidaya?
Kimbunga kile.
Yeah. Imetoka kabla ya Hidaya kuna upepo ulikuja. Ule ndio umetufelisha sisi brother. Katika masoko yote, yani katika masoko yote ya uwanda wa pwani sisi ile ndio imekuja kutufelisha.
Ndio, ndio. Ndio.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe subira, atupe nguvu, atupe imani. Kwa mwaka huu tuletee lile zahama.
Ndio.
Kwa uwezo wake ya Rabbi.
Zimwi, timu unayo huna?
Mimi baba sitingishi kibiriti na wakati moto nauona.
Timu unayo, nakuuliza mara tatu, timu unayo huna?
No, wewe mwenyewe ninayo brother.
Timu unayo huna? Maneno hayo.
Sigara sio bange bwana wewe.
Mimi nakwambia kijiti sio njiti.
Najua hilo, lakini kwamba mimi timu na watoto wangu unawajua.
Ndio.
Unawajua. Haki ya Mungu Rabbi. Watoto wangu unawajua baba. Sisi hatukodi baba.
Ndio. Nyinyi mnachukua vijana wenu.
Sisi tunachezesha watu wetu. Sisi watoto wetu kwanza.
Ndio.
Tangulia ufike ili mradi ututetee.
Ndio.
Mtoto wako akiwa na maisha mazuri hata utaishi vizuri.
Utaishi vizuri. Lakini sio wote. Kuna mitoto kama midoli, yani ni kama ng'ombe.
Lakini iko hivi. Mtoto mtoto tu, mtoto wa mtu naye mtu hata akimwona mbwa mama yake anamuita mtoto.
Woo! Anabweka.
Lakini mtoto.
Mtoto huyo. Sasa niambie Zimwi, wewe unajishughulisha na shughuli gani hapa sokoni?
Mimi hapa kama tuseme kwamba si makuli.
Mtu wa shughuli ngumu.
Sisi makuli wa bandarini.
Ndio.
Lakini kama
Shughuli zinafanyikaje? Mazingira yenu ya kazi yakoje? Kuna changamoto ama mambo yako vizuri hapa?
ndugu yangu, katika idhini ya Mwenyezi Mungu kila kazi lazima iwe na changamoto.
Wewe kwanza unaitwa nani?
Naitwa mimi Konde Boy.
Konde Boy. Wewe unatokea Mtwara eneo gani?
Eneo naitwa, kuna kijiji kimoja kinaitwa Mkanaledi. Kwa kazi zetu ndo.
Niambie kuhusiana na timu yako. Mko tayari kiasi gani?
Timu yangu mimi mshabiki.
Ndio.
Au sio bwana? Ila mimi sitaki kuangusha wachezaji wangu, au vipi?
Ndio.
Nikiwa kama wazee wa masoko na mshabiki wa masoko. Konde Boy mwenyewe niko hapa.
Nataka timu yangu ifanye vizuri. Au sio bwana? Na ninachopendekeza mimi, timu yangu ya Masoko kama ilifeli mwanzo, sasa hivi tuko vema zaidi. Au sio? Hatutaki kuanguka, hatutaki kwenda kokote. Umenipata? Na katika maisha yetu sisi tupo katika mpira wa masoko na tunautaka, na ndio maana tumekuja mwi, yani tupo kindakindaki, na kama tulifanya mwanzo tumekosea, sasa hivi yani tuko vizuri. Mwaka jana yani tumekaa yani tumetumia gharama fujo, tuna hasira. Yani sichukii. Yani nakwambia kutokana na mazingira, kutokana timu yetu tunaipenda na tunaijali. Yani kwa tuijali tusingefika. Na katika maisha yetu sisi tupo katika timu ya Masoko. Na Beach Boy wenyewe tupo kama kawaida.
Sasa mimi nataka nikurudishe nyumbani Mkanaredi.
Hapa ni
Wewe mara ya mwisho kwenda Mtwara ni lini?
ala miaka 10.
Miaka kenda hiyo. Miaka 10 iliyopita.
Sawa. Lakini kutokana na ndugu zetu bado hapo wanakuja huku, tunakutana nao, tunafahamu, yani tunaishi nao vizuri na hela tunatuma na maisha yanaendelea.
Kama unatuma hela hizi hapa. Haya. Tutoe fomu sasa hapa, maana mambo yasiwe mengi. Fomu inatoka, fomu iko hapa. Saidi Mashaka simama kwanza, Saidi Mashaka simama. Tuweze kutoa fomu, tumekaa hapa, sio ofisini kwako Mashaka. Uko vizuri?
Vizuri kabisa.
Mashaka, umezunguka masoko mengi. Mbweni unaonaje? Mbweni yani hii tu kuletajwa fomu wamechangamka hivi.
Mbweni usema kweli hakuna surprise kwa Mbweni.
Ndio.
Mbweni ni Mbweni, Mbweni ni wale wale.
Mbweni?
Ni wale wale.
Yaani Mbweni wa mwaka jana ndio Mbweni wa mwaka huu.
Mbweni ni wale wale yani. Yani hawajaniangusha.
Ndio.
Hawajaniangusha kabisa.
Simu zilikuwa nyingi, Mashaka vipi? Mashaka leteni fomu. Hatimaye leo fomu ndio hii hapa sasa.
Kabisa kabisa. Leo nimekuja kuwakabidhi rasmi watu wa Mbweni Fish Market fomu yao kama kawaida yetu, washikaji zetu, wanetu sana.
Bwana, sasa tupate picha ya pamoja hapo. Mpunga kimu unasogea, mpunga unahesabiwa huo. Wenyewe hebu kwanza hii. Hesabu mpunga umetimia huo? Umetimia eh? Haya, fomu sasa hii hapa hii. Fomu naona imeandikwa Mbweni Fish Market. Makao makuu ya soko Mbweni. Hapo kutakuwa na majina ya viongozi, mwenyekiti wa soko, namba ya simu, katibu wa soko. Lazima vitu vyote vitimie, maana kuna masoko mengine watu wajanja wajanja. Soko halina mwenyekiti, halina katibu, hilo sio soko, hicho ni kigenge tu hicho. Jamani, fomu inasoma, hii ni fomu nambari 22. Masoko Cup 2025, sisi ni tiki na boli. Fomu ya 22 imeondoka, hatutaki simu za lawama baadaye. Feri mmetakwa sana huku Mbweni, hamjachukua fomu jamani, kama ambavyo unaona wenetu wapo hapa wa kushato na wanasema wako tayari. Bwana, makabidhiano yanafanyika, mnaona jamani, tunatarajia kuona ushindani wa nguvu kabisa huko viwanjani. Mashaka usigande sana, washachukua fomu, mpe fomu yake. Pesa tushachukua? Chukua jamani, fomu mnaiona? Fomu ishachukuliwa hapo. Bwana, hii ni Mbweni Market na tumeshakabidhi rasmi fomu hapa kuelekea kwenye season ya tatu ya michuano ya soka kwa masoko ya jiji la Dar es Salaam, Masoko Cup 2025. Sisi ni tiki na boli. Tutakwenda kucheza boli huko viwanjani, tutakwenda kupiga tiki kwenye uchaguzi mkuu ambao unafuata. Daftari la mpiga kura lilishapita, kila mtu ameboresha taarifa zake. Tunasubiri wakati tutapofika wa uchaguzi tukapige kura kwa kile ambacho tutaona kinafaa kwa wakati huo. Tiki na boli. Na baada ya hapa kinachofuata ni kituo kingine. Kinachofuata ni kipi? Endelea kutufuatilia kupitia Channel 10, kutufuatilia kupitia Channel 10 Plus, lakini pia kituo chetu dada cha matangazo Magic FM. Nyuma ya kamera yupo professional Kimu Magawa. Mimi ni shabiki wa timu mbalimbali Jumaa Abdurrahmani, ambatana nasi. Asiyetoshea kwenye sinia, hata akipewa sufuria anaweza asitoshee pia. Twende na mimi.
Hakuna stori nyingine, stori ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena. Na sasa ni tiki na boli.
Ndo tunakuja hivyo, ndo tunakuja hivyo wanangu, odi odi.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025 na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM, Lumumba Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615 396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni tiki na boli.
Hakuna stori nyingine, stori ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena. Na sasa ni tiki na boli.
Ndo tunakuja hivyo, ndo tunakuja hivyo wanangu, odi odi.
Imefika time ya kujua bluu ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025 na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM Lumumba, Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.